Ishara za nguvu sana zikufikia wewe ambaye umeendelea kuiamini, lakini pia umeendelea kuwa miongoni mwa watu ambao mmeichagua DTV Zone Online Channel kuwa chombo chenu cha kwanza cha habari kwa ajili ya kupata taarifa zote za michezo, lakini pia taarifa nyingi za kiburudani. Sasa taarifa ambayo nakufikishia kwa siku hii ya leo ni orodha ya wasanii 12 kutokea Afrika ambao wamewahi kujaza viwanja vikubwa barani Ulaya na ni viwanja tofauti tofauti. Nikianza na nafasi ya kwanza ambayo yupo Burna Boy ama African Giant kutoka pale nchini Nigeria. Uwanja wa kwanza ambao alifanikiwa kuujaza ni London Stadium mwaka 2024 na aliujaza uwanja huu wenye uwezo wa watu 80,000 akipata euro milioni 5 hadi euro milioni 7 kwa makadirio, kutokana na tiketi zake ambao kwa tiketi moja alikuwa anaiuza euro 60,000 hadi euro 90,000, imagine. Lakini pia uwanja mwingine unaitwa La Defense Arena ambao unapatikana pale Paris, ilikuwa ni mwaka 2022 ambapo aliuza tiketi 36,585 na kupata zaidi ya milioni 2.86 kwa mapato. Lakini pia miongoni mwa kiwanja kingine ni Madison Square Garden ambacho kinapatikana New York mwaka 2022 ambapo mapato ya tiketi ilifikia milioni 1.6 kwa hapa nyumbani Afrika. Hao ni wasanii ambao bado wanawakilisha vyema, lakini pia wanapozingatia kwa kutaja miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri endapo kama wakitoka nje ya Afrika kwa ajili ya kupeperusha bendera, hauwezi kumwacha African Giant ambaye ni Burna Boy. Sasa nafasi ya pili yupo Wizkid Ayo ambaye naye pia anatokea pale nchini Nigeria. Miongoni mwa kiwanja ambacho aliweza kukijaza ni Zero Two Arena ambacho kinapatikana pale London Uingereza, na alikijaza mwaka 2021 akiendesha maonyesho matatu mfululizo, kila moja ikiwa ni watu zaidi ya 20,000 na kupata mapato zaidi ya jumla ya naira bilioni 5.2 ambazo ni takriban milioni 12.6. Lakini msanii nambari 3 ni kutokea pale nchini DRC ya Congo, anafahamika kama Fally Ipupa. Uwanja wa kwanza ambao alifanikiwa kuujaza ni La Defense Arena ambao unapatikana pale Paris, ambapo ilikuwa ni Novemba mwaka 2023 ambapo aliuza tiketi 39,048 na kupata zaidi ya mapato US dollar milioni 3.16, ambapo alivunja rekodi ya mapato ya Burna Boy katika uwanja huo. Lakini pia miongoni mwa kiwanja kingine ni Wembley Arena kutoka pale nchini London Uingereza. Ilikuwa ni Disemba pia mwaka 2023 ambapo aliujaza uwanja huu wenye uwezo wa watu 12,500 akiwa msanii wa kwanza kutokea DRC Congo kufanya hivyo tangu mwaka 1986. Lakini pia msanii ambaye anashikilia katika nafasi ya 4 ni Davido kutoka pale nchini Nigeria pia, ambapo miongoni mwa kiwanja ambacho alikijaza ni kiwanja kutoka pale London Uingereza, Zero Two Arena. Ilikuwa ni Machi 2022 ambapo aliujaza uwanja huu ambao walikuwa na watu 20,000 ambapo alitumia takriban euro 400,000 kwa maandalizi ya onyesho hilo. Lakini msanii ambaye yupo katika nafasi ya 5 ni msanii kutoka Nigeria ambaye anafahamika kama Tiwa Savage, naye pia ambaye ameujaza uwanja kutoka pale London Uingereza, Zero Two Arena, ambapo amewahi kujaza uwanja huu akijiunga katika orodha ya wasanii wa Nigeria ambao wamepata mafanikio makubwa barani Ulaya. Msanii nambari 6 ni Asake, naye pia anatokea pale nchini Nigeria. Amefanikiwa kujaza kiwanja cha Zero Two Arena kutoka pale nchini London Uingereza, ambapo amewahi kujaza uwanja huu akionyesha ukuaji wa haraka wa umaarufu wake katika muziki ambao anaufanya kutoka pale nchini Nigeria ambao unafahamika kama Afrobeats. Nambari 7 inashikiliwa na Rema kutoka pale nchini Nigeria katika ziara yake ya His World Tour ambayo ameifanya mwaka 2025. Alifanya maonyesho katika maeneo maarufu kama Zero Two Arena huko nchini London Uingereza na Accor Arena huko Paris, akivutia mashabiki wengi ambao walikuwa wanatamani, lakini pia ni wapenzi wa burudani ambao wanapatikana huko barani Ulaya. Msanii nambari 8 ni Stonebwoy kutoka pale nchini Ghana, na maonyesho yake barani Ulaya